Kauli hii imetolewa na mkuu wa wilaya Meatu Dr. Joseph Chilongani kupitia taarifa yake iliyosomwa na mwakilishi wake Sara Joseph muda mfupi baada ya Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo la Shinyanga Liberatus Sangu kuweka jiwe la msingi katika shule ya sekondari ya Masista Raithu Sisters of St. Francis iliyopo mjini Meatu mkoani Simiyu.
Wilaya yetu ya Meatu hii, kutokana na jamii yetu wa hapa, elimu kwao sio kipaumbele, vipaumbele vyao ni tofauti kabisa. Kuna tatizo kubwa sana la watoto kutokwenda shuleni kutokana na mila, desturi na kacha ya hapa. Lakini vile vile tuna ndoa nyingi za utotoni, na naomba tu nitoe rai hii kwa wanafunzi hapa ambao nyie mnaona umuhimu wa elimu na viongozi mbalimbali mliopo hapa. Tunaomba basi mkawa mabalozi wakubwa katika wilaya yetu ya Meatu. Tufute ndoa za utotoni, tufute domestic violence.
Ninachowashauri ni kwamba ukiwekeza kwenye elimu umemlea mtoto na unalea jamii kwa ujumla. Madaktari, marubani wote wanapatikana shuleni. Lakini sasa tukiacha kuwekeza kwenye shule, basi tunawapoteza watoto. Ukiangalia mandhari ya shule yetu imejengwa vizuri na tumezingatia kwamba tunataka kuwapokea watoto wote, walemavu na wasio walemavu, ili waweze wote kupata elimu bora.
Akitoa nasaha zake katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo wazazi na wanafunzi, Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo la Shinyanga Liberatus Sangu pamoja na mdhibiti mkuu bora elimu wilaya Meatu Faustine Legwan wamesisitiza jamii kusomesha watoto kwa ajili ya maendeleo.
Kwanza tunashukuru tumepata mradi mkubwa pale wa bweni la wasichana, bweni ambalo lina uwezo kuchukua wanafunzi zaidi ya 600 au wanafunzi 600. Kwa wasichana tatizo litakuwa limeisha. Sasa linabaki kwa upande wa wavulana. Tunaomba pia likikupendeza tuletee na bweni la wavulana.
Hatuwezi kumfuata Mungu bila elimu. Tunahitaji elimu katika kumfuata Mwenyezi Mungu. Ni swala kuzingatia katika maisha yetu. Kumbe niungane nanyi katika kupongeza kazi hii, na kama walivyosema wengine, tuhakikishe kabisa ubora wa shule hii unajiakisi katika ufaulu wa wanafunzi, kwa sababu watu wana vyeti vingi tu, lakini bado wamezama katika imani za kishirikina.
Nikiripoti kutoka wilaya Meatu mkoani Simiyu, Sitatuma, runinga ya EATV.